Kwa wakati mwingine jiji la Dar es Salaam linaingia katika wiki ya tukio jingine, na tukio hili jipya ni la vijana ambao wanatajwa kuwa ni maafande hawa kutumwa na afande mwenzao, yani bosi wao mwanamke huyo afande, kwamba wakamlawiti binti ambaye anamshuku kuwa anatembea na mumewe. Sasa taarifa hizi zilivuja kuanzia jana na video ya huyu dada ikisambaa kwamba anafanyiwa ulawiti na kubakwa na wanaume watano ambao ni maafande wote hao. Hii ni skendo mbaya mbaya mno, kwa sababu licha ya watu hao kumfanyia kitendo hicho, walijirekodi na kusambaza mitandaoni, na kiajabu kabisa sura zao zinaonekana. Sasa kwa mujibu wa habari ni kwamba ilisambazwa na Boniface Jacob ambaye ni kiongozi huyu nchini Tanzania, ambaye alimuomba mheshimiwa waziri, alimtagi Mheshimiwa Waziri Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, yeye ndio mhusika mkubwa hapo. Lakini pia akamtagi waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tax. Umeona kwamba haya mambo au hili jambo lifanyiwe kazi. Hakuishia hapo, alimtagi IGP Camillus Wambura, DCI Kingai na wengine. Huyu binti anakuwa katika mlolongo mrefu wa mabinti wengi wa jiji la Dar ambao wanapitia ukatili wa aina hii. Hatuangalii kwamba kafanya kitu gani, kwa sababu kikawaida kama anamshuku anatembea na mumewe, njia rahisi ya kuthibitisha hilo ni kuandaa fumanizi na kumfumania, kuripoti kwa vyombo vya dola au na kupata haki yake kama mke. Lakini kuchukua hatua mkononi ikiwemo hii inatafsiri nia ovu ya huyu mama, kwa sababu licha ya yeye kuwa ni mwanamke ambaye kafanyiwa usaliti na mumewe, maana yake kashindwa kudili na mumewe, kaamua kumdhuru mwanamke mwenzie kwa kutumia wanaume. Mbaya zaidi, alikuwa akifanya tukio hili kwa kufahamu kabisa kwamba anamfanyia raia wa kawaida, kwa sababu yeye ni afande, tunafahamu kwamba yeye ndo mlinzi wa mali na raia, kwa hiyo anajua sheria kuliko watu wengine. Ukija kutazama video hiyo ambayo imesambaa, uzuri tu kwamba imezuiwa na sisi hatutaki kuisambaza kwa sababu pia ni kinyume cha sheria na hatutakiwi, na tunahamasisha watu wasisambaze. Lakini kwenye picha ambazo zimeenea kuna picha ya wabakaji na huyo mmoja anaonekana hapo kwa urahisi kabisa, na kama hawa ni raia na maafande, basi ni rahisi kukamatika. Wamefanya hivyo, wamemrekodi dada watu kwa video tatu tofauti wakimbaka na kumlawiti. Umeona, huzuni kabisa na aibu kwa taifa. Sasa hawa sio kukamatwa tu. Naomba ndugu wa Tanzania, naomba tu comment hapo, mnaona adhabu gani ingefaa kwa hawa watu? Ukiandika comment yako, fikiria pia kama msichana huyo anakuwa ni ndugu yako, mwanao, mkeo au mpenzi wako amefanyiwa kitu kama hicho. Mfikirie Mtanzania mwenzako. Tulinde utu wa wanawake. Naomba weka comment yako, hawa maafande wafanywe nini ambacho itasaidia kupaza sauti kwa serikali ione kwamba Watanzania tupo makini na tunaumizwa sana na mambo haya.